Yes, tuko Mbagala Used Motors hapa, wauzaji na pia wanunuzi wa pikipiki na bajaji used kutoka hapa Mbagala Used Motors, na tumekutana na brother hapa ambaye ni shabiki wa Simba. Tunafahamu wanaenda kumaliza mchezo wao wa marudiano na Diagosto kutoka kule Angola, ambapo Simba atakuwepo mwenyeji nyumbani hapa. Na sasa, mpaka sasa hivi tayari Simba amejihakikishia nafasi nzuri kwa sababu ameshinda goli 3-1 kule uwanja wa November 11 pande za Angola. Kaka, mambo vipi?
Eba ni shwari.
Kwa majina na kutambua kama nani?
Mimi naitwa Rangi Adimu, kwa jina lingine naitwa Baba la Baba. Natokea Mbagala rangi tatu. Najishughulisha na shughuli kama udalali wa kuuza pikipiki, kununua pikipiki used, pia na bajaji, pia na magari.
Sawa sawa. Na kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, tumpe faida tu eneo ambalo tulikuwepo sasa hivi hapa Mbagala Used Motors. Akija hapa anaweza kujipatia huduma zipi na zipi?
Kwanza huduma zetu kwanza ni nzuri. Kwanza moja, kwanza tuko kikazi na kazi yetu. Moja, unaweza kupata kwa pikipiki mbalimbali, kuanzia Fecon, TVS, Boxer, bajaji, gari. Sawa bwana, vyote vinapatikana chini yetu sisi. Ofa ya kwanza kuanzia hadi 400,000 hadi 500,000 kuendelea. Nani pikipiki hiyo utapata. Yaani kutokana na pikipiki unaoitaka wewe kwamba ubora uko vipi. Sisi tunauza kwa bei nafuu, uwe mkoani, uwe kokote, kifaa hicho kitakufikia.
Na atapewa pia na ofa ya mafuta.
Yaani ofa ya mafuta unapewa, hata kama utakuwa umekuja labda umeletwa na mtu, yule aliyokuleta anaweza akapewa hata naye hela ya mafuta vile vile.
Acha. Sawa sawa.
Yani hapa fresh yani.
Okay. Lakini pia baba la baba bwana, wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Jumapili hapo unaenda kumaliza mchezo wako na Diagosto. Mashabiki wa Yanga wanasema wewe umempata kibonde.
Blaza sikiliza. Unajua tusikae kama labda tunafurahisha kitu. Iko hivi. Kwanza atambue kwamba mimi ni nani. Sisi ndo Simba. Afu Simba ni level nyingine sana. Wenyewe wamesajili kwa ligi ya ndani. Sawa bwana? Sisi tumesajili kimataifa. Sawa? Yaani kwamba anapokuambia kwamba sisi tumepata kibonde, kwanza huyo ni muongo. Sawa bwana? Wale waliocheza nao, unajua mimi najionaga mweusi, ila wale wamezidi kaka. Sawa? Wale ni wawindaji, sio wacheza mpira. Kwa hiyo wenyewe ndio waliopata vibonde. Sisi tunacheza na watu wanaojua. Ila kwa sababu unajua ukikutana na mwenzako fundi, basi utakutana fundi zaidi yako. Mimi ninavyokuambia, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huyu bwana akikutana na mimi kesho kutwa, sawa, kishindo kesho, mimi nampiga goli 4.
Na Diagosto au
Nani goli 4 mimi nampiga hapa nyumbani. Na mimi sasa labda, yani mwaka huu sisi tumekuja kikazi zaidi. Mimi nakwambia kombe naleta nyumbani.
klabu bingwa Afrika.
Klabu bingwa Afrika mimi nalileta nyumbani Tanzania. Ukiniona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwanza mimi nakwambia kuna washabiki wa Yanga, kwanza kuna watu wengi mtawazika. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mtafanyaje? Mtawazika. Naongea kibaga unaga. Sawa bwana? Wale watakufa. Mimi bwana brother, mimi sikuambii, yani sikuambii maneno ya unafiki. Mimi nakwambia kile kitu kinachoonekana. Brother, sisi mpira tunajua. Alafu sisi hatutaki kuonesha kwamba sijui kalikwenda kakarudi. Yani sisi ni kitendo. Sisi tusajili hata mchezaji wa 3,000, si ndio wanavyoongea bwana? Wa 3,000 wenyewe walipe hata bilioni. Lakini blaza, mimi nimesajili kimbele. Mimi siangalii kikombe cha shilingi 20,000, 30, milioni 5. Mimi nafikiria mabii. Sawa bwana. Kwa mimi langu ni hilo. Mimi ninachokwambia, Mungu akipenda, blaza, tuombe Mwenyezi Mungu atuweke, atupe pumzi na aendelee kutupa pumzi. Utajionea mwenyewe bro. Karibu sana.
Ukiwa unamaanisha kwamba yeye amesajili zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwamba unakubaliana na kwamba yeye atakuchapa siku zote.
Hana ujanja. Hana ujanja. Alinifunga kuna lile kombe kama rasinia. Ligi kuu hanifungi. Na kuhakikishia hilo. Hanifungi, hanifungi. Naongea zaidi ya mara 3. Hanifungi, hanifungi. Akinifunga mimi, yani msimu huu, mimi jina langu nitaligeuza.
Utaitwa nani?
Nitaitwa Hawa.
Akikufunga Yanga tukianzia Oktoba 23.
Nitaitwa Hawa. Na kupanga tena. Mimi ndo naongea. Na naangalia kamera. Nitaitwa nani?
Hawa.
Hawa.
Kitu gani kinakupa jeuri zaidi?
Kwanza blaza, katikati hapa wanavodai kwamba wenyewe walivyotufunga vile. Sawa, mimi nakubali walinifunga. Lakini kwanza nimepitia moja, kwanza nilipitia changamoto mbalimbali. Sawa bwana. Cha kwanza mimi naweza kusema kwamba kwanza kikosi changu kilikuwa bado hakijawa na muunganiko, lakini kwa sasa hivi najipa 800%, sio 100 tena. Sawa. Kwa ndio maana ninachokuambia hicho, mimi sitofungwa tena na mtani. Watulie tu kama moja.
Okay. Performance ya Mgunda ukitofautisha na aliyekuwa kocha wa Simba ambaye sasa hivi kwa Al Ittihad ya Misri kule Zoran Maki, tofauti zao ziko wapi hapo?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba Mgunda kwanza hakurupuki. Yule ni kocha. Na mimi nakuhakikishia 400%. Kama itakuwa sio ile kwamba sisi wabongo kubagua rangi, sawa bwana, kwa sababu kwa kipaumbele tushawapa sana wazungu kwamba yani tukimleta nani kocha mzungu tunaona kama tunakuwa tumepanda thamani sana, lakini najua kocha hata mwanamke umchukue kama ni mbaya ni mzuri, kinachoangaliwa ni nini? Ni tabia tu. Sawa bwana. Lakini mimi nakuhakikishia yani kibaga unaga yani. Mgunda lazima apewe nani mkataba hata miaka 4. 100% atapata.
Okay. Kiwango cha Moses Phiri tukiongelee kwa upande wako, unaona ni mchezaji wa aina gani?
Blaza, kwa Tanzania huwezi kumlinganisha na mtu yote. Yani mlinganishe na Ulaya. Sio bongo bongo, unanikosea blaza. Yani ukimzungumzia mtu huyo ni sasa unamzungumzia Ronaldo, Messi.
Wewe unampa timu gani pale Uingereza Moses Phiri?
Nitamweka pamoja acheze na nani? Na Messi.
Okay. Sawa, Yanga ana kibarua kizito sana kwa Al Hilal Jumapili hii. Unadhani kitu gani akifanya mtani wako anaenda kuwini hii mechi?
Mimi naweza kusema kwanza moja, mtani yule ni mtani wangu tu miaka yote. Sawa. Mtani kama mtani, mimi naweza kusema kwamba simzungumzii vibaya kwa sababu yule ni mtani wangu bwana. Sawa bwana. Lakini nakwambia 400% yule ndio baba Jeni bye bye ashaondoka. Ajipange msimu unaofuata.
Wanapindua meza kibabe wanasema.
Blaza. Utanipiga kidogo kidogo paka uniue. Sawa? Utanipiga kidogo kidogo paka uniue. Mimi nasema hapindui meza. Si unanielewa? Walipata vibonde waliwapiga 8. Sasa wale wamekuja hapa, wamekuja na pick up. Walikuja na pick up. Wale hawajui mpira. Sawa bwana? Wale hawajui mpira. Kwa hawa wamekutana nao baba, wanaweza kuwa kuna nafasi kama ya 4 kuifikia Simba. Sawa? Kwa hiyo Simba ni level nyingine. Umeona bwana? Lakini mimi ninavyokuambia yule ndio kwa heri ametoka, hatumpiga. Kashindwa kumpiga hapa kwao. Kwao ndio atapiga? Sio kweli. Sio kazi rahisi. Kweli mpira unadunda, lakini nakupa 100%. Yanga ndio ameondoka hivi.
Kwa hiyo tegemea jipange mwakani.
Msimu unaofuata. Hii ni ligi huko wanaenda wanaume kama klabu ya Simba.
Sasa.
Sio utopolo kaka. Sio utopolo. Hiyo ni nafasi nyingine. Kuanzia sasa. Yaani kama unajua Ijumamosi ndio Yanga Kwishne.
Sasa neno kwa wanasimba wenzako kuelekea pia mchezo wa tarehe 23 kati yako na Yanga.
Yani unazungumziaje yani washabiki?
Neno la mashabiki kwa wanasimba wenzako.
Kwa wanashabiki wenzangu mimi ninachowaambia kwamba tumwaike tu uwanjani, tukachukua ule mpira wetu biriani umerudi nyumbani. Yani mtu atoke hapa na 100%, hata kama palikuwa hana tiketi akakopeshe, kwa sababu inatakiwa unapokopa ukienda ukachukua kitu chenye manufaa na wewe utasema siku zote kumbe ninachelewa. Yani asiokuwa na kiingilio akakopeshe, achukue, akakate tiketi. Baba, mpira umerudi kwa wanasimba. Mpira wetu wa zamani umerudi mara 9. Furaha kwenda mbele bro. Sio yale unaenda unarudi na maumivu. Yani unaenda unarudi umenenepa. Kuanzia sasa bro. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Iangalie rangi vizuri kaka.
Nakuelewa.
Hapa burudani kama yote.
Sasa.
Sio maumivu tena Simba. Simba ni ya furaha.
Basi asante sana kwa maoni yako.
Mimi nakushukuru sana brother, karibu sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.